Nadhani ukiangalia kwa hali ya kawaida sidhani kama kutakuwa kuna shida kubwa, lakini mi kitu nachoona, unajua hivi vitu vinakuaga vina siri, yaani kama jinsi nilivyokuwa nimekueleza kwamba uwezo ukakuta mtu alikuwa na njia fulani anayoitumia, sijui umeelewa vizuri. Sasa ile njia ikija ikizuiliwa tu ile njia, mtu ni yule yule, sijui unanielewa? Yaani mtu ni yule yule, lakini ile njia yake aliyokuwa anaitumia, ile njia tayari imefanyeje? Imezuiliwa. Ndio maana mtu anakwambia, mtu anaweza akalia zaidi, yani mtu anaweza akalia kwa uchungu anapokufa mganga wake kuliko anapokufa nani, mke wake, au anapokufa mme wake. Sasa sijajua, weza ukakuta labda Simba kuna mbinu alikuwaga nayo katika benchi la ufundi, lakini ile mbinu sahihi imefanyeje, labda imetoweka au imefikia ukingoni, kwa sababu unakuta wanafanya vizuri mpira, wanacheza vizuri, wanafika hadi kwenye 18 kabisa, lakini unakuta jinsi ya kumalizia inakuwa mtihani. Sasa sijui kwamba labda kuna kamati yoyote ya ufundi labda inafanya vibaya, kwa sababu mimi nikiangalia siwezi nikasema kwamba kuna tatizo. Na tatizo hili ukiliona unaliona linakuwa liko huku bara tu. Wamekwenda Zanzibar kule wamefanya vizuri. Kwa uwezo ukakuta saa nyingine kuna mzizi umewekwa, lakini huo mzizi upo upande wa mechi za huku. Kwa ligi zote wanazofanya huku ndio unakuta zinakuwa zinakwenda ndivyo sivyo. Ukiona hata katika shirikisho, uwezo ukashangaa wakaenda yani katika hii wanayocheza ya klabu ya mabingwa ya shirikisho. Uwezo ukashangaa wakaenda na wakafanya vizuri, lakini unashangaa katika ligi hii kunakuwa kidogo kuna nini, kuna mtihani. Kwa hiyo wanaweza wakajitathmini, uwezo ukakuta tayari katikati hapo kuna mzizi umechimbiwa sehemu fulani. Kwa unakuta kile wanachofanya watu goli hawalioni. Kama ukimwangalia sijui Kapombe ule juzi mpira yuko kabisa na goli, lakini yani kitendo cha kumalizia, hata ukimpeleka mtoto wa darasa la pili pale alikuwa anaweza akafunga. Kwa hiyo lazima wajitathmini, waangalie kama kuna tofauti yoyote ya kiufundi wanaona haiko sawa, basi waangalie ili waweze kujua kwamba kuna kitu gani.
Miaka 4 mfululizo au nyota imekataa nyota.
Nadhani tena kuna hilo swala weza nikalizungumzia, kwa sababu uelewe Mwenyezi Mungu kila kitu kinakuwa kina msimu wake. Uweza ukakuta Mwenyezi Mungu aliandika bahati yao ni ya miaka 4 waongoze wenyewe, halafu hii miaka mingine waongoze tena wenyewe. Lakini kama Mwenyezi Mungu alipanga kwamba miaka yao ni hii 4, maana yake unaweza ukalazimisha kile kitu na kile kitu kikawa si chenye kukamilika. Lakini kwa mimi naamini wako vizuri na wana wachezaji wazuri, kwa sababu ukija ukiangalia, mimi si mfuatiliaji sana wa mpira, lakini ukiangalia pale wanapokuwa wanacheza kuna ule ubao unakuwa umeandikwa ile tathmini ya ule mchezo, unakuta kimchezo wameshinda, lakini katika magoli wamefungwa. Sasa au wako draw, lakini kimchezo wanaongoza. Sasa sijajua hapa katikati kunakuwa kuna kitu gani.
Wafanyeje?
Mimi ninachoona wajaribu wakae chini waangalie kama kuna mbinu zozote zilikuwa zinatumika, kwa sababu ukiangalia viwanja vilivyokuwa wanachezea hiyo miaka 4 ni vile vile, huwezi ukasema kwamba labda sijui viwanja vitakuwa vina tatizo. Kwa hiyo kutakuwa kuna kitu ambacho ni siri yao wenyewe, watakuwa wanajua kwamba ni kitu gani sasa hivi hakijakaa sawa. Wajitathmini wenyewe kuanzia benchi la ufundi, waangalie kwamba je, wapi ambapo tumefanyeje, tumejikwaa. Huwezi ukasema labda kutakuwa kuna mapungufu makubwa yaliyoingia, kwa sababu nadhani wachezaji ni wale wale. Kama kapungua sasa Chama karudi, ni mmoja tu huyo, sijui Miquissone. Kwa hiyo uzoefu ni ule ule, wachezaji ni wale wale. Sasa sijajua wenyewe wanaweza wakakaa na wakajiuliza kwamba labda shida itakuwa wapi. Lakini kama shida ipo katika upande wa pili, ndio hapo napokuambia saa nyingine mtu kafiwa na mganga ambaye mganga ndo alikuwa anaongoza. Sasa unakuta hilo ni tatizo lingine, kwa sababu wachezaji si tunawaona wako vizuri na wanafanya vizuri.
Mzee wa Mikito Nunu.